Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi tukiwa na walimu wetu hapa NuhuZuberi Bakari na MuneneNyaga. Moja kwa moja tupate majibu ya swali letu ambalo tuliliuliza mtaani na mtandaoni.
Hadubini ni nini?
Ni albino.
Shukrani sana kwanza.
Hadubini ni nini?
Microscope.
Kama cluster yani inaonekana kule juu.
Ni microscope
inayotumika kuangalia chembe chembe kama hizi malaria.
Sifahamu. Something like microscope. Kifaa chenye huwa kinatumika hasa sasa kuangalia vitu vidogo
ya mawinguni, kitu kama hiyo.
Ifahamu vizuri.
Kifaa ambacho hutumika na wanasayansi kuangalia chembe chembe za viini.
Microscope
ambacho kinatumika kwa laboratory
kuangalia vitu vidogo visivyoonekana kwa macho.
Kinatumika na wanajeshi au kwa jina lingine unaweza ita darubini.
Ni microscope kwa lugha ya Kiingereza.
Kai.
Mwanasiasa anafaa apigwe hadubini kwa umbali ndio asikuje kuharibu mambo in case achaguliwe.
Haya, hadubini kitu gani Bakari?
Nadhani watu ni wasikivu sana, maanake wengi wamepata. Ni kwamba hadubini ni microscope. Ni kifaa kidogo ambacho kinatumiwa kuangalia chembe chembe, vijisumu, vijidudu visivyoonekana dhahiri kwa macho yetu. Na hususan hutumiwa katika maabara mbalimbali.
Munene, lakini pia kuna darubini na kuna darumbili.
Watu ambao wanapenda kuangaza nyota wanaangalia kule juu, telescope, wanaangalia kwa darubini. Lakini ukienda kwenye vichaka vichaka hivi, Waziri Balala najua anawapeleka watalii ili wamuone swara kwa karibu, wanatumia daru ngapi?
Mbili.
Mbili.
Aha.
So binoculars
na telescope.
Telescope, darubini. Kwa hivyo kuna hadubini, darubini na darumbili, binoculars.
Na ukweli ni kwamba kama ushapata kumpeleka mgonjwa hospitalini akaangaliwa, kama Bakari unajua ni vigumu kupata kama na ugonjwa, anatumwa atoe kitu alafu apeleke ndio waangalie Bas.
kwa hadubini. Hai, hebu sasa tuingie katika sehemu yetu ya nipe nikupe. Na nafahamishwa kwamba tuko naye Millicent. Millicent, hujambo, unatupigia kutoka wapi?
Jambo, nawapigia kutoka Nairobi.
Haya, karibu sana. Munene huyo hapa atakueleza yale maneno ambayo mtakuwa mnapokezana hii leo.
Millicent.
Yes.
Watoto wa shule wako kwenye likizo. Kwa hivyo leo nataka tubadilishane maneno yanayoisha na zo. Na mimi naanza na likizo. Siasa zina mizozo.
Shairi lina kibwagizo na hebu tupatie fursa Bakari basi.
Na sauti yenyewe ya Millicent ni sauti mzomzo.
Haya,